Wasatan baina aljahri wasirri, adhkari zako hizi za kumtaja Mola wako uzilete kati na kati, baina ya kutoa sauti na kunyamaza kimya. Maana huwezi kufumba mdomo umenyamaza kimya ukasema ninamkumbuka Allah, na ulimi lazima uwe unataharaki. Kwa hiyo iwe ni wastani, wakati na kati, baina ya kujihirisha sauti na kuificha kabisa ikawa haitoki. Lete adhkari kila wakati. Allah ana majina mengi uyatumie kwenye kila occasion. Bilghuduwi wal asali, fanya hivyo all day long, asubuhi na jioni, kutwa yako kucha yako ukiwa macho uwe unamkumbuka Mola wako. Yani fi sabahi wal ashi, kuanzia asubuhi mpaka jioni fanya hivyo. Wala takum minal ghafilin, usiwe katika wenye kughafilika na hilo. Maana yake tulisoma tuliposoma muawidhataini, alladhi yuwaswisu fi suduri nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Tuliambiwa kwamba shaitani ana ofisi kwenye nyoyo zetu. Kila mmoja wetu huku moyoni shaitani kuna sehemu yeye anadili nayo. Kama ingekuwa ni switch exchange, anachomoa fuse hapa akachomeka hapa, ya huku akaweka hapa, ili alete matokeo hasi, aharibu tu. Sasa moyo wa mtu unayemkumbuka Allah, shaitani huwa hawezi kufanya chochote, lakini anasubiri fursa pale umeghafilika tu na kumtaja Allah, pale ndo anakufanyia vitu. Ukiondoka hapo unashtuka, we unakuja kushangaa, mimi nimefanya hili. Kwa hiyo moyo wa mtu anayemtaja Allah, shaitani hauwezi. Al-Khannas tumeambiwa anasitisha shughuli zake pale ambapo mtu mwenye moyo huu anamkumbuka Allah, shaitani hawezi kufanya chochote. Ndio maana ukaambiwa usighafilike na hilo. Kipindi ukighafilika, shaitani hufanya ya kwake. Hata ukaja ukashtuka, tayari ushayakoroga, ushayaharibu. Kwa hiyo Allah amesema wala takum minal ghafilin, usiwe katika wale wanaoghafilika na hili. Hili suala lifanya endelevu. Ukiamka tu kutwa yako, shughuli zako zote, moyoni huo unamkumbuka Allah. Na tumeambiwa kwenye hadithi al-Qudsi, Allah amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, atiini biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, jilazimishe kuwa kwenye taa yangu kwa kiasi unachoona moyo wako unamili kukupendezesha dunia. Wa illa, kama hukufanya hivyo kuwa karibu na mimi, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Itakuwa we hunipendi na mimi sitokupenda, hatutopendana. Moyo huu ambao hauna mapenzi ya Allah utavangatia chochote kilichoko huko nje. Kwa sababu gani? Allah akasema fa inni la ajma'u, mimi sijachanganya pamoja hubbi wa hubba dunia fi qalbin wahidin abada, sijachanganya pamoja mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia nikayajalia yanaweza kukaa kwenye moyo mmoja. Moyo huo huo upende dunia na huo huo upende dini na ucha Mungu, haimkiniki. Ukiijaza dunia moyoni, dini inaondoka. Ukiulazimisha moyo upokee dini, dunia itatoka. Havikai vyote viwili pamoja. Fa inni, mimi, la ajma'u hubbi wa hubba dunia, sijachanganya mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia, fi qalbin wahidin abada, nikayaweka kwenye moyo mmoja, katu sijafanya hicho kitu. Kama la yathbutu almau wan-naru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo hayawezi kusurvive maji na moto kwenye chombo kimoja. Tia mkaa kwenye sufuria, washa moto, mkaa ushike moto, halafu utie na maji, useme nachemsha maji yangu. Yale maji uyaingize mle mle kwenye mkaa unaowaka, utegemee moto uwake na maji yawemo? Haiwezekani. Kimoja ndo kitatawala. Kama maji ni machache, yataevaporate yote, moto uendelee kuwaka. Kama maji yatakuwa nguvu sawa na moto, moto utazimika, yatakuwa maji yametawala. Kwa hiyo na moyo wa mtu kama alivyosema Allah kwenye Suratu Ahzabi aya ya 4, Ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfi, Allah hajajaliapo mtu yoyote akamwekea mioyo miwili kifuani mwake, kwamba huu moyo mmoja atumie kwa mambo ya dunia yake na moyo mmoja iwe ni kwa ajili ya dini. Hakuna hicho kitu. Moyo ndo huo huo mmoja. Ukitia dunia, dini inaondoka. Ukijaza dini, dunia haina pa kukaa. Kwa hiyo jilazimishe, kama unajua malengo, jilazimishe uwe karibu na Allah ili moyo wako uwe salama, uwe na maamuzi mazuri yenye tija. Hukutaka kufanya hivyo, yatakaa ya shaitani na ya Allah yatakosa nafasi. Kwa hiyo Allah anatuambia wadhkur rabbaka fi nafsika, mkumbuke Mola wako kimoyomoyo kwenye nafsi yako, tadarruan wa khifatan, umkumbuke kwa unyenyekevu huku ukiwa unawoga kimya kimya, biduni aljahri min alqawli, pasi na kujihirisha maneno kwa sauti kubwa, bilghuduwi wal asal, maana yake kutwa nzima, all day long. Wala takum min alghafilin, wala suala hili usiwe ni mwenye kughafilika nalo, kuwa karibu na Mola wako kila wakati. Wala taghfulu an dhikrillahi, usijighafilishe na kumkumbuka Allah. Allah awemo moyoni kila wakati, basi wewe utakuwa ni muungwana, unajua kupangilia mambo yako, utafanya mambo kistaarabu tena yenye tija. Unafanya jambo la dunia yako, unapata na thawabu kwa ajili ya akhera yako. Innal ladhina inda rabbika, aya kama Allah kamalizia aya yake ya mwisho sura hii kwa kutupa taarifa hii. Innal ladhina inda rabbika, hakika ya viumbe walioko kwa Mola wako malaika hao. Innal ladhina inda rabbika, hakika ya viumbe walioko kwa Mola wako, ail malaikatul athhar, hawa ni malaika wema. Malaika la yaasuna Allaha ma amarahum, hawaasi lolote katika wanayoamrishwa na Allah. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa. Hawafanyi wakasema imetosha, basi leo nimechoka, hawana hivyo. Kwa hiyo malaika wote mbele ya Mola wako, la yastakbiruna an ibadatihi, hawana tabia ya kiburi wakasema tumechoshwa na ibada tunapumzika kwanza. Hawajivuni wakaacha kufanya ibada kwa ajili ya Mola wao. La yatakabbaruna an ibadati rabbihim, hawana kiburi kitakachowasababisha kuacha au kupunguza ibada za Mola wao. Malaika wote wako hivyo. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye anayoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa. Sisi huwa mtu anafika mahala anasema Mungu mwenyewe anajua nilivyochoka sasa hivi, si swali kwanza naenda kulala. Ah, weye umechoka eh? Hata hii kutekeleza huu wajibu pia unashindwa. Hasa Mungu mwenyewe anajua, basi wewe unajichukulia likizo. Lakini walioko kwa Mola wako malaika hawana tabia hiyo. Wayusabbihunahu, wanamsabihi Mola wao, wanaleta adhkari. Walahu yasjudun, tena wanasujudi, wanasali kwa ajili yake. Wayusabbihunahu yunazihunahu amma la yaliqu bihi, hawamsifii Mola wao jambo asilostahiki kusifiwa nalo. Walahu yasjudun, na malaika wanasujudi kwa ajili ya Allah. Yani la yasjuduna illa lillahi, wakisali au wakisujudi hawasujudii lengo lolote ila wanasujudi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kama ni ibada au taa, Allah anao viumbe wengi, maana malaika kwa idadi, hata tukichanganywa sisi binadamu na majini sote kwa pamoja, malaika ni wengi zaidi na hawamuasi Allah. Kwa hiyo kama ibada ni utajiri, basi hatujamfilisi sote tukigoma. Allah ana viumbe wake wanamwabudu na hawamisi, hawachoki kufanya hivyo. Imetimia mpaka hapo tafsiri ya Suratul A'rafi, na darsa ijayo inshallah tutaanza tafsiri kwenye sura ya 8, Suratul Anfal. Ila kama dasturi, narudia tena hapa tuliposoma leo mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, ikiwa watakushawishi kwa aina yoyote ya ushawishi unaotokana na shaitani, fasta'idh billahi, kimbilia kutaka ulinzi kwa Allah. Innahu samiun alimun, Allah anasikia na anajua, anasikia yote yanayosemwa na anajua kila kitu yanayotendwa. Innal ladhina taqaw, hakika ya watu wenye sifa ya uchamungu, idha massahum taifun minashaitani, wanapopatwa na ushawishi wa aina yoyote unaotokana na shaitani, tadhakaru, huwa wanajiwahi, wanafahamu mapema. Fa idha hum mubsirun, tahamaki wanakuwa na uwezo wa kuona lipi la kulichukulia hatua, lipi la kulifanya. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi, na ndugu zao hawa mashaitani wanaowashawishi watu hawa, ndugu zao bimaana ni viumbe binadamu waovu, wale ambao tayari ni wateja wa shaitani. Yamuddunahum fil ghayyi, wana sera endelevu ya kuwapotosha watu, kuwapambia watu. Thumma la yuqsirun, halafu hawachoki kufanya hivyo. Anakushawishi na hachoki kufanya hivyo. Wa idha lam ta'tihim biayatin, na we Muhammad, hawa watu washindani wako wanakuomba muujiza, fanya muujiza fulani. Wa idha lam ta'tihim biayatin, usipowaletea huo muujiza, qalu, huwa wanasema laila jtabaitaha, au vumbue wapi bwana we, anaweza nini huyu, si muongo tu, mbona hajatufanyia? Qul, waambie, innama attabi'u ma yuha ilayya rabbi min rabbi, innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, mimi ninafata yale ninayoagizwa kutoka kwa Mola wangu, sifati yale mnayoniagiza nyinyi. Nyinyi hamna uwezo wa kunipelekesha mimi, nafanya nilichoagizwa na Mola wangu. Hadha basairu min rabbikum, hii Qur'ani ni hoja inayowapa uoni wa nyoyoni inayotoka kwa Mola wenu. Wa huda, na Qur'ani hii ni mwongozo inakuelekezeni kwenye yenye manufaa. Wa rahmatul liqaumin yu'minun, na Qur'ani hii ni rehma za Allah kwa watu wenye imani. Kurehemewa ni kutolewa kwenye maafa ukapelekwa mahala salama. Kwa hiyo inakutoa kwenye visa vya upotofu inakupeleka kwenye nuru ya uongofu, ni rehma ya Allah hiyo. Wa idha quria alquranu, na inaposomwa Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni kwa umakini. Wa ansitu, na mnyamaze kimya kwa kuizingatia. La'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, na umkumbuke Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu na huku ukiwa una hofu, kimya kimya. Waduna aljahri min alqawli, na pasi na kujihirisha maneno ukapaza sauti ukaleta adhkari zako kwa kelele. Sema sauti utakayojisikia mwenyewe tu. Bilghuduwi wal asali, fanya hivyo asubuhi mpaka jioni. Wala takum minal ghafilin, na usiwe miongoni mwa wenye kughafilika na hilo. Ukiendesha chombo chako unaituma plagi, haimisi, inachoma mpaka unaenda unarudi, haichoki. Ikichoka plagi kufanya kazi, safari huna, si kweli? Kwa hiyo na wewe Allah anakwambia weka hizo plagi zako zifanye kazi kutwa asubuhi mpaka jioni, usighafilike na hilo. Innal ladhina inda rabbika, kama wewe utagoma, innal ladhina inda rabbika, viumbe walioko kwa Mola wako malaika, la yastakbiruna an ibadatihi, hawana kiburi cha kuacha kumwabudia yeye Mola wao. Yusabbihunahu, na wao wanamsabihi Allah, ni wepesi wa adhkari, wazoefu. Walahu yasjudun, tena wanasali kwa ajili ya Allah na sujudi kwa ajili ya Allah. Ukigoma wewe wala hutii hasara yoyote, hasara wako mwenyewe tu. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru surati al-A'rafi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viumbe walioumbwa kwa ajili ya mtihani ni sisi wanadamu na majini, ndio tulioletwa hapa kwa ajili ya kufanya mtihani, na sisi ndo tuliopangiwa siku ya kwenda kupewa matokeo, yaumul hashr, siku ya Kiyama. Na matokeo yetu yatakuwa ni positive na negative, tukatayarishiwa moto na pepo. Ni sisi binadamu na majini. Ndio hiyo aya ulioisoma. Malaika hawamo, wao hawamuasi Allah. Mnifahamu? Allah ana viumbe wengi. Malaika ni viumbe ambao hawana matamanio wala hawazaliani kama sisi, kwamba wanawake zao wanazaa watoto wao. Allah huwaumba hivi hivi tu, wakaumbwa complete na majukumu yake tayari. Mnifahamu? Wao hawana excess ya kukosea kwa sababu hawana matamanio, hawapangi. Umenifahamu? Sasa ni watumishi katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana majukumu yao na wanatekeleza. Kama umesoma Suratu Zumar, kaisome aya zake za mwisho. Hiyo siku ya Kiyama hata na wao Allah kasema, watara almalaikata hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sababu wamepewa majukumu na wakayafanyia kazi, na malaika utawaona wamezunguka pembezoni mwa arshi ya Allah, wanamsabihi na kumuhimidia Mola wao. Mwisho, baada ya hukumu za hawa watahiniwa kwisha, watahukumiwa na wao kwa haki, kwa sababu wana duration ya service waliopay na wanastahiki maamuzi ya Allah. Wapi anawapeleka sisi hajatuambia, wala hajasema kuna pepo maalum ya kuwaweka malaika. Wao hawali, hawanywi, hawahitaji nyumba kama sisi. Hayo tumetayarishwa sisi watahiniwa, majini na wanadamu. Kwa hiyo nini atawafanyia? Kasema hapo kwenye Suratu Zumar, atahukumu baina yao kwa haki, kwa sababu walitumia time, wametumia nguvu zao. Atawapa na wao maamuzi yake. Inawezekana wakawa nasi peponi, lakini sisi tuna maisha yetu binadamu, tuna matamanio, tuna wake zetu. Lakini suala lako la pili, hapa duniani, kwa sababu ni mahala pa mpito, tumeumbwa wanaume na wanawake kwa ajili ya kuzaliana. Duration ya kipindi cha mtihani imefanywa ndefu, dunia ina umri mrefu sasa hivi, lakini watahiniwa hatukuletwa siku moja. Kwa hiyo wanakuja kwa zamu watu kufanya mtihani, anayemaliza muda anaondoka kwa kifo. Wengine wanazaliwa, wengine wanakufa, wengine wanazaliwa, wengine wanakufa. Hayo ni session ya hapa duniani. Ikisha hapa, huko tunakoenda hakuna tena kuzaa. Hapa unazaliwa mtoto, unakuwa, unafikia utu uzima, unazeeka, umenifahamu? Unapiga msosi, wakati mwingine unasababisha maradhi, unaumwa. Akhera hakuna kuumwa, hakuna kuzeeka, kila siku unakuwa kijana. Kwa hiyo kuishi mtu na mkewe au wake zake peponi ni sehemu ya maisha tu na starehe, hakuna kuzaa tena. Kwa hiyo siku zote wewe uko kijana, mtanashati, mzuri, unapiga msosi kama kawaida, mijengo ya fahari na wake zako ambao mnapendana, unawapenda na wao wanakupenda. Hakuna jicho la nje huku la kuchukulia na wake mwanangu, kila mmoja ana wake. Umefahamiana? Wala wanawake hawana mchepuko wa kuwa na jicho la nje. Anasema hapana tabia. Peponi hakuna aina yoyote ya maudhi, kule ndo kunako maisha, ni malipo ya kile ambacho hapa duniani tumefanya. Hamna kuzaa tena. Hii kuzaa ni ile idadi ya watu wanaotakiwa waje hapa itimie. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye initiator aliyevumbua maumbile haya ya ulimwengu mbinguni na ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi watu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama kawafanya hivyo hivyo, madume na majike. Hii hikima yake yadhraukum fihi, ni njia ya kule kukuzalisheni tu. Hao wamemaliza muda wanaondoka, wengine wanakuja wanaondoka, wanaondoka, wanakuja. Huko hakuna hicho kitu. Kwa hiyo huko hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna kufanya kazi, Hayo yote yanafanyika hapa, ni mahala pa mtihani, kule ni maisha tu. Wallahu aalam. Yamejibika? Sasa hapo usichokielewa nini? Si nimekwambia kila kitu. Wametumika, lakini wao sio watahiniwa kama sisi, lakini utumishi walioufanya Allah atawalipa. Halafu kuna maisha mengine yanaendelea, wapi anawaweka hajasema. Sasa wewe ndo ushaona mahala aliposema Allah kwamba peponi watakuweko malaika wa motoni watakuweko malaika wa motoni, wana majukumu yao endelevu hayo. Bila shaka na peponi watakuweko malaika wenye majukumu yao kwa kazi zao. Hayo tena sio lazima sisi tujue, it's none of our business. Yale ambayo tunapaswa kujua sisi ndo tumejulishwa sisi. Hayo mengine hata ukijituma kujua wewe hayakusaidii. Mbona unachanganya changanya maneno haya? Iko hivi, wewe madamu uko hai, siku yoyote, kwa sababu yoyote ile, ukajifunza na ukarudi kwa Mola wako, anakusamehe. Na hata kama utakuwa shehe mcha Mungu kama hivi mimi au mwingineo, kwa mfano, ukiharibu dakika za mwisho unaenda motoni, haizingatiwi huyu jamaa akajitahidi muda mrefu huo. Ukimalizia vibaya ndo umemalizia vibaya tu. Sasa haiwi sababu kwamba mimi nilipotea kwa sababu ya huyu. Zitakuweko hizo hoja siku ya Kiyama, lakini hazina mashiko. Huyu ndo kanipoteza. Utamshika mkono umshtaki, lakini anakukomalia, mie sie, ulipotea wewe mwenyewe tu, hukuwa sawa. Kwa hiyo uadilifu utafanyika na hadhulumiwi mtu. Kwa hiyo kama lilitokea tukio watu likawafunza wakatubu, inakuwa ni kheri. Ile sababu imetengeneza jambo huko. Lakini wengine, alikufa mtu si zamani sana hapa, dereva wa bodaboda, vijana wakasema akafa kishujaa mwanangu, tumzike kishujaa. Kishujaa vipi? Pale kaburini alipelekwa mapikipiki, pikipiki ndo zilofukia kaburi ile ringi ile, yani mpira. Sasa huyu ndo kajifunza kwa tukio lililotokezea. Kwa hiyo akutengenea, anatengenea tu kwa sababu yoyote ile, anatengenea na Allah atamkubalia kama ni mkweli kwenye kutengenea kwake. Na anayepotea ndo kapotea kwa sababu yoyote iwayo, ndo kishapotea. Imekaa sawa au bado imepinda kidogo?
Sasa nisaidia moja tu hapo, lakini ipo nje ya mada.
Hiyo tuiweke kwanza akiba.